Timu nafasi ya kwanza ameshika Young African, nafasi ya pili Azam Sports, nafasi ya tatu Simba.
Simba kushika nafasi ya tatu sio yeye kushuka kiwango bali ni
Shika nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili, Yanga nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili. Ila saizi Azam.
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV. Baada ya kimya kirefu tumerudi kwa mshindo mkubwa. Hii ni Michael Epic TV na sisi tunakwenda kujadili michezo. Naamini wengi mnaonitazama pia mnafurahia michezo. Na mchezo gani hasa tunakwenda kujadili? Mchezo wa football. Studio siko peke yangu kama mnavyoona. Mimi ni host wako Michael Mgani, lakini kushoto kwangu yuko mchambuzi wa soka anaitwa Justin Benedicto anayekwenda kukupitisha katika kona mbalimbali za kabumbu, hasa hasa ligi yetu ya Tanzania NBC. Na topic ya leo hasa hasa ambayo nakwenda kupenda kushare na wewe ni topic ya NBC. Tunakwenda kujadili msimu uliopita mambo yalikuwaje, ni nini ambacho tunakwenda kutarajia pia katika msimu huu ambao unakuja. Naamini wengi ambao wameendelea kufuatilia ligi ya Tanzania wamegundua kwamba ni ligi ambayo inakuwa sana na ligi iliyotoka kuisha hivi karibuni ni moja ya ligi ambayo ilikuwa na vuta ni kuvute kubwa sana kati ya timu moja na timu nyingine, mchezaji huyu na mchezaji mwingine, lakini tunakwenda kupata ni kwa namna gani jinsi mambo yalivyokuwa. Chambuzi, karibu, hebu wewe kwa mtazamo wako unaona jinsi ligi ilivyokuwa na nini, hebu zungumza na watazamaji.
Ligi bwana, ligi ilikuwa ni ligi nzuri sana. Yaani ligi ukiangalia ligi ya NBC, yani hata mtu anavyoiangalia anajua kabisa naenda kuangalia mpira.
Okay.
Ligi ya NBC bwana ilikuwa ni nzuri sana. Ukiangalia saizi kwa timu hizi nne ambazo zimeshika top 4, timu nafasi ya kwanza imeshika Young African, nafasi ya pili Azam Sports, nafasi ya tatu Simba, nafasi ya nne ni Coastal Union.
Okay.
Hizi timu maana unajua kabisa timu mbili zinashiriki klabu bingwa, timu mbili zinashiriki shirikisho.
Shirikisho.
Timu Yanga na Azam wanashiriki klabu bingwa, Simba na Coastal Union wanashiriki shirikisho.
Yeah. Shirikisho.
Ila baadhi ya watu wanajiuliza kwa nini Simba saizi ni timu ambayo imefika robo fainali kwenye klabu bingwa hii misimu miwili iliyopita mfululizo.
Ndio. Mfululizo ya.
Kwa nini saizi Simba na shiriki shirikisho? Why? Baadhi ya watu wanajiuliza maswali mengi, ila watu hawajui kwa ligi ndo kukua kwenyewe. Simba amejipambanua, ajipambanue, ashike nafasi ya kwanza, imeshindikana. Yanga na ubora wake ameshika nafasi ya kwanza. Azam mwenyewe kuna muda ligi inaanza unaona kabisa ya, vuta ni kuvute fulani, hii timu mbona saizi kama inasuasua fulani. Ila ukiangalia ndo ligi yenyewe ilivyo. Kama saizi Simba kushika nafasi ya tatu kutokana na uwezo wake.
Ndio.
Kutokana na uwezo wake. Coastal Union kushika nafasi ya nne, uwezo wake ulivyo.
Quality ya kikosi, si ndio?
Quality ya kikosi ndio hivyo.
Ya, kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba kushika nafasi ya tatu sio yeye kushuka kiwango bali ni klabu nyingine tena tukisema specifically maana yake ni klabu ya Azam, si ndio?
Si kuwa bora. Ndio.
Imekuwa bora zaidi. Kwa jinsi wewe ulivyokuwa unaona klabu ambayo imechukua kombe ni klabu ya Yanga, si ndio?
Ndio.
Imechukua lile taji la ligi.
Ndio.
Ndugu mchambuzi, unavyoona, je, klabu ya Yanga walistahili kuchukua ubingwa wa ligi?
Bwana, kiuhalisia Yanga alistahili kabisa kuchukua ubingwa. Yaani alistahili kutokana na uwezo wao, uwekezaji wao, maandalizi yao, wachezaji wao, imepaswa kushika nafasi ya kwanza. Na Azam mwenyewe ukimuona anastahili kabisa kushika nafasi ya pili. Yaani uhalisia wake na upambanaji wake.
Ndio.
Ila mtu silaumu kwa sababu Simba ameshika nafasi ya pili, ubora wa timu ambake iliyopo juu yake imeonyesha ubora zaidi yake. Leo sijui labda hii timu mbona kwa nini imeshika nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Hayo maswali ni maswali ya kujiuliza, ujue watu wanaojua mpira kabisa, najua huu mpira si Azam kushika, maana Azam misimu yote, misimu kama mingapi hivi mfululizo hajashika nafasi ya pili bale.
Ni kweli.
Unakuta kabisa Simba anashika nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili, Yanga nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili. Ila saizi Azam amejifunza kabisa kusema bwana, klabu bingwa inabidi nikashiriki. Kwa hiyo ndio maana maandalizi yao ya msimu uliopita wametofautisha kabisa na msimu huu.
Sawa. Je, msimu huu umekwisha, tunatarajia kuanza msimu mpya mwezi wa 8 huu.
Sawa sawa. Msimu mpya huu. Ndio.
Unaona Azam akimaintain kiwango kile kile au yani unaona Azam akiendelea kutuwakilisha Tanzania katika kombe lile la klabu bingwa?
Klabu bingwa. Mimi naona yani uwezekano wa Azam kuendeleza ule na yani kuendeleza ile nafasi, ana uwezo na anaweza akamshusha hata aliyekuwa bingwa, anaweza akashuka Azam ana uwezo wa kuchukua.
Uko serious? Uko serious?
Serious kabisa. Maana unajua nini, Azam mwenyewe amejiandaa. Unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji wao wanawabakisha, wanawapa mikataba, baadhi ya wachezaji wengine wanatakiwa na timu fulani, ila Azam kwa sababu analitaka kombe na anataka kuwakilisha taifa kimataifa, ndio maana wachezaji wao wanafanyaje, anawabakisha.
Okay. Okay. Sawa sawa. Huyo Azam anayesemwa amesajili, ameng'oa vyuma kutoka bara la Amerika ya Kusini.
Sawa sawa.
Ametoa watu kule. Naamini kuna plani ambayo klabu hii ya Azam inayo, si ndio?
Ndio.
Naamini kuna klabu ambayo Azam wanayo. Naam, tumalize summary kidogo ya ligi hii iliyoisha. Ligi hii bana imemshusha moja ya timu kubwa sana, timu kongwe sana Tanzania.
Sawa sawa.
Mtibwa Sugar ameshuka daraja baada ya miaka takriban 20 na pointi hapo.
Sawa. Ndio.
Ameweza kushuka daraja. Hii inaashiria nini juu ya ligi yetu?
Hapo bwana, uhalisia ndo nikirudi nyuma kama nilivyoongea ligi, yani kushuka kwa mtu mkubwa sio kwamba ubovu alionao. Yaani kushuka kwa mtu mkubwa sio kwamba ubovu alionao, ila lazima ujue kabisa na timu ambayo iliyopo ambao wameingia wanapambana, ndo uzuri wa ligi. Unajua kabisa ligi ya Tanzania inakuwa. Sio kwamba Mtibwa msimu ule amecheza playoff akarudi tena.
Ndio.
Saizi ameingia tena acheze playoff imeshindikana, mpaka mtu timu ambayo imetoka daraja la pili, daraja la pili la kwanza amejipambanua mpaka amecheza naye playoff ameshindwa, ameingia ligi kuu.
Imeshindikana. Okay.
Kwa hiyo ligi yetu ndio kukua kwenyewe huku.
Sawa sawa. Ese ni jambo kubwa sana, linaonyesha niko namna gani ya ligi yetu hii inakuwa. Ligi iliyomalizika msimu huu wa 23-24 ni msimu ambao ulikumbwa sana na malalamiko ya mashabiki kwamba maamuzi ya marefari yanapendelea, kuna timu fulani inapewa penati, kuna timu fulani inakataliwa magoli. Kwako bwana JB ilikuwaje?
Kiuhalisia mwamuzi, ndio maana uwanjani kunakuwa kuna waamuzi watatu. Mwamuzi wa kati, linesman ya upande wa kulia na upande wa kushoto. Kuna muda ambao yani asilimia kubwa watu wanasema huyu mwamuzi anapendelea timu fulani au ndo shabiki wa timu hiyo, ila kiuhalisia bwana marefari wapo correct kabisa. Yani so ndio maana saizi nchi za wenzetu huko, nchi za wenzetu wanajaribu kuleta VAR, yani support kwa mwamuzi. Yani kuna baadhi ya matukio fulani mwamuzi anakuwa hajaona, hajashuhudia kabisa.
Hakushuhudia.
Ina maana kuna muda anaenda anaangalia na cheki VAR inampa support ili tukio la kweli au sio kweli.
Mpenzi mtazamaji, kulingana na mchambuzi JB hapa ni kwamba marefari kwake yeye anawapa maua yao. Sijui na wewe mtazamaji kama una mtazamo huo, basi andika kwenye comment hapo chini tujue wewe una mtazamo gani kuhusu ligi hii ya 23-24 ambayo imekwenda kuisha. Tanzania bana, ndugu mchambuzi, kwa taarifa yako na mpenzi msikilizaji ambaye ananisikiliza kwa wakati huu, imeidhinishwa tutatumia VAR msimu unaokuja.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii habari unadhani inakwenda kuboresha na kuongeza nini kwenye ligi yetu ya Tanzania?
Hapa kiuhalisia kuleta VAR inaongeza chachu sana. Yaani baadhi hata ya timu nyingine ambazo zilikuwa zinalaumu, zinalalamika kusema waamuzi wanaipendelea timu fulani, ina maana nazo zitaleta uchachuzi kabisa kwenye ligi ya hii Bongo, hii ligi ya Tanzania. Kwa sababu gani? Ina maana wakishaileta VAR, mwamuzi hata kama amepuliza kipenga mpira kati bwana, baadhi ya timu inalalamika bwana, mpira goli halijaingia au vipi?
Halijaingia.
Ina maana pale moja kwa moja mwamuzi ndo atapewa shinikizo aende akaangalie VAR
Ashuhudie.
ashuhudie Ili goli ni halali au si? Maana kuna muda waamuzi wenyewe bwana ni binadamu kama sisi.
Ndio.
Umeona? Yaani kuna muda ambao mwamuzi, yani mwamuzi ni kama ila sema kwa sababu yeye amesomea. Umeona? Ila kuna muda macho anayo mawili naye anaangalia, anaona safi.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda ina maana labda amepitiwa, alikuwa mbali, kuna muda ndo maana anaenda kuona VAR. Mimi najua kabisa Bongo Tanzania wakileta VAR itasaidia sana kwenye ligi yetu.
Okay. Sawa sawa. Naamini haki inakwenda kutendeka. Kulingana na mchambuzi wetu haki imeendelea kutendeka japo kuna manunguniko ya watu. Naamini VAR inakwenda kupunguza, sio kuondoa kabisa, sababu Tumeona kuna baadhi ya matukio hata Ulaya VAR ipo, lakini bado mambo yanakwenda sivyo.
Kupunguza. Yapo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Nadhani VAR inakwenda kusaidia kupunguza baadhi ya zile changamoto na mpira wetu utakuwa vyema. Kuna watu ambao wao ni critics, eh? Hao ni watu ambao wanakosoa kwamba VAR inapunguza wao ni ladha, inapunguza ladha ya mpira. Kwako wewe mchambuzi, unaionaje hiyo?
Kiuhalisia mimi ninavyoona na baadhi ya watu wengi, maono ya watu wengi, VAR inaongeza kitu kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ila yani kiuhalisia inaleta ladha.
Okay.
Inaleta ladha, yani asilimia kubwa inaleta chachu kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Kuna ile feeling ile kwamba goli limeingia, sio?
Ile feeling, yani mtu goli limeingia, mtu
Ila sasa unakuta refa amepigiwa simu kwamba hiyo video kunakuwa na tension fulani hivi.
ampigiwa simu. Wa tension fulani, na maana najua kabisa refari bwana, ngoja aende ashuhudie halali au mmeshinda, mnashikilia roho inakuwaje?
Kwa ngoja akacheki. Sasa wale ambao mmeshinda mnashikilia roho mkononi. Kwamba inakuwaje, sio?
Ila kuna muda ambao watu wanajua bwana, refa akienda kujidhihirisha kweli hapa hili ni goli halali, watu wanashangilia.
Watu wanashangilia.
Hapo ina maana baadhi ya timu kubwa watakuwa bwana, kuna muda ambao timu ndogo sana sana, timu ndogo zina wanalalamika sana bwana, timu kubwa zinabebwa sana. Timu kubwa zinabebwa, na maana hapa leta VAR na wale wadogo watafanyeje? Watashuhudia VAR, na maana moja kwa moja VAR wazi.
Watashuhudia kila kitu ya
Marudio nini, kila mtu anafanyeje? Anaona pale. Refa anaamua uhalisia bwana, kati goli goli, biashara imeisha.
kati inakuwa haki ya.
Ya haki kabisa.
Kwa kweli football ni mpira wa haki, na kwa kuleta VAR Tanzania naamini football yetu ya Tanzania pia itaendelea kuwa ya haki.
Sasa.
Hiki ni kionjo tu cha yale mengi ambayo utakuwa ukiyapata hapa Michael Epic TV. Kwa hiyo nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, tunatamani wewe uwe mwanafamilia wa Michael Epic TV. Subscribe hapo chini, gonga alama ya kengele uweze kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu pale ambapo tunakuwa tumekamilisha video zetu. Hapa sisi tuna enjoy na tuna enjoy football. Basi tukutane katika kipindi kingine. Bye bye sana.
Sawa sawa.